Jioni ya leo ni ya muhimu hata kwa jirani yako.
Mwambie jioni ya leo ni ya muhimu sana kwa Dar es Salaam. Upende usipende, jioni ya leo ni ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasoma Biblia katika kitabu kile cha Mathayo. Nasoma kitabu katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza. Nasoma kuanzia mstari wa 20. Biblia inasema, watoto naomba mtulie. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nawe atamwita jina lake Emanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Na kitabu kile cha Luka sura ya kwanza, nasoma kuanzia mstari wa 30. Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni leo kwa dakika hizi chache na kwenda kuhubiri kwa habari ya kwamba Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unashangaa vijana wamekuja kufanya nini hapa. Nataka nikwambie kidogo tu kilichotuleta, kwamba aliyetuleta mahali hapa ni Yesu. Na huyu Yesu ni nani? Ndani ya dakika hizi 20 au 30 naamini utanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mariamu, Yusufu alipokuwa akifikiri, malaika akamtokea Yusufu akamwambia, no, Yesu akamwambia usihofu kumchukua Mariamu. Alikuwa amemchumbia, alikuwa anaitwa nani jamani? Mariamu. Yusufu alikuwa amemchumbia nani? Mariamu. Kwa bahati nzuri, japo kwa Yusufu kabla hajaelewa ilikuwa ni bahati gani? Bahati mbaya, akajua sasa mimi nilikuwa nimemchumbia Mariamu na Mariamu nasikia amepata mimba. Kwa kama amepata mimba, manake Mariamu hajatulia. Kwa mimi Yusufu amefanya nini? Amenitelekeza. Lakini Yusufu alipokuwa akifikiria hayo, malaika wa Bwana akatoka mbinguni akaja kumwambia Yusufu, akamwambia Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, kwa maana mimba alionayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akasema naye atazaa mwana, watamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa wanadamu wote na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Na ndio maana tunasema Yesu ni Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayesema Yesu sio Mwokozi, Yesu hakuna kuokoka duniani au hakuna wokovu, wewe umepotea, uko kinyume na wazo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi uko kwenye dini gani, hata kama dini yako ni nzuri, ni ya kwanza, sio ya 30 na ngapi, sio ya 300, sio ya mwisho, sio ndio ina jina zuri, sio ina jengo zuri, lakini nataka nikwambie mpango wa Mungu kumtuma Yesu ulimwenguni ni kuja kuokoa ulimwengu upate kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na alipomwambia kwamba ataitwa Yesu ndiye atakayeokoa wanadamu na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ni Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mwalimu, kazi ya mwalimu ni kufanya nini?
Ni kufundisha.
Kazi ya mkulima Mfanya biashara anauza na kununua.
ni kulima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ni fundi mitambo, kwa sababu anatengeneza mitambo pale, ndio maana tunacheza, tunaburudika, tunaserebuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposema Yesu sio Mwokozi, maana wewe Kiswahili kinakushinda kidogo, huelewi maana ya kuokoa. Maana anaokoa ni Mwokozi. Huwezi kuokolewa kama hujakutana na Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kutibiwa kama hujakutana na daktari. Huwezi kula chakula kilichopikwa kama hakuna mpishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Bwana. Yesu ni Mwokozi. Yesu anaokoa, Yesu anafungua, Yesu anabariki, Yesu anainua. Hebu piga makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Tumesema katika Kitabu kile cha Luka pia anasema Mariamu pia malaika akamwambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema usiogope kwa maana umemimba ulionayo ni ya mtoto mwanaume, utamwita jina lake nani? Jamani, utamwita jina lake nani? Yaani upende usipende, Yesu ni nani? Ni Bwana. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema umebeba mtoto mwanaume, utamwita jina lake nani? Jina lake Yesu. Alafu neno mstari unaofuata pale unasema hivi, Yesu anasema huyo atakuwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuwa nani? Mkuu. Atakuwa nani? Mkuu. Alafu anasema atakuwa mwana wa aliye juu. Kwa sababu yeye ni mwana wa nini? Wa aliye juu. Alafu anasema pia atamiliki kiti cha enzi cha baba yake Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu ni mmiliki, Yesu ni Bwana, Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Kama yuko mtu anasema Yesu sio mwana wa Mungu aliye hai, maana yake Kiswahili hajui na pia hajui anachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mitume, kama kuna manabii, kama kuna nani, kama kuna nani, hao mimi siwajui. Namjua mmoja anaitwa nani? Anaitwa Yesu aliye juu. Kama nitaimba na zile nyimbo, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Aha, tunamjua Yesu ni mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Maana anasema Yesu ni mwamba, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mponyaji, Yesu ni daktari, Yesu anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nisikia vizuri kumtangaza huyu Yesu. Nakwambia Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mwana aliye juu, Yesu ni mmiliki. Maana yake tumekuja kwa jina la Bwana katika mji huu wa King'ongo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tumekuja kwa jina la Bwana. Tumekuja kwa jina la Yesu. Tumekuja kwa jina la nani? Tumekuja kwa jina la nani? Na Yesu ni Mwokozi. Na kuita kwamba Yesu ni Mwokozi, wa kwanza kumuokoa ni mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Yesu, unajua ukiamini kwamba Yesu ni Mwokozi, maana yake lazima ukubali kuokoka, lazima ukubali kumfuata Yesu. Kwa kuwa Yesu ni Bwana. Yesu akisha kuokoa huwezi kubakia kama ulivyo. Maana yake kama ulikuwa mwizi, ukishakubali kwamba Yesu ni Mwokozi, Yesu anaanza kukufundisha, Yesu anaanza kukuelimisha, Yesu anabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, vijana mupo hamupo? Vijana mupo hamupo? Wamama mupo hamupo? Mabinti mupo hamupo? Watoto mupo hamupo? Watoto mupo hamupo? Watoto mupo hamupo? Watoto mupo hamupo? Anayetuweka mjini ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anayetuweka mjini sema ni nani? Anayetuweka mjini ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niombe jamani, Yesu ni mzuri. Yesu ni nani? Yesu ni mzuri. Mwambie jirani yako Yesu ni mzuri. Mwambie Yesu ni mzuri. Mwambie Yesu ni mzuri. Hata kama usiku ulikuwa ulali, yani leo ukiamini kwamba Yesu ni Mwokozi, ukiwa tayari kumpokea, utaanza kulala usingizi wako fofofo kama mtoto mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inatuambia yeye humpa mpenzi wake usingizi mzuri, usingizi mnono. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwamba sisi Yesu anatutarajia tu mabibi harusi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunaye Bwana hapa tulipo, yaani unavyotuona hivi. Okay, ukituangalia katika sura ya kimwili, katika macho kibinadamu tunaonekana wepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi sio wepesi kwa sababu aliye ndani yetu na aliye pamoja nasi katika Evangelii ni mzito. Biblia imeniambia yeye atakuwa mkuu, mwana wa aliye juu, na atamiliki kiti cha enzi cha Daudi. Na ndio maana nasema nasi tumekuja katika mji wa King'ongo, lazima kitaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, tumekuja kwa jina la Yesu, hata kama wako wachawi katika mji, hata kama wako waganga, hata kama wako wafuga majini, nasema wiki hii lazima kitaeleweka. Nasema wiki hii lazima kitaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama unampenda Yesu piga makofi na vigelegele. Nimesema wiki hii lazima kutafanya nini? Nimesema wiki hii lazima kutafanya nini?
Kitaeleweka kwenye ndoa zako, kitaeleweka kwenye biashara yako, kitaeleweka kwenye maisha yako, kitaeleweka kwenye elimu yako, kitaeleweka kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wako wanafunzi naomba wanipungie mikono. Kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Kama wako wanafunzi naomba wanipungie mikono. Aha. Mungu awabariki sana. Nakwambia wiki hii kwa Yesu ametembea katika mji huu, lazima kitaeleweka. Unajua watoto siku hizi wanapata mimba. Anasema mimi nina dini, nina dini, lakini kidini chako hakikusaidii. Kidini chako kimekuwa kidini cha dhahabu, kifanye nini? Na wokovu na uzima hauko kwenye fedha, hauko kwenye dhahabu, uko kwa Yesu Kristo aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni Bwana. Yesu ni Mungu. Yesu ni mponyaji. Yesu anafungua. Yesu anabadilisha. Yesu anainua. Yesu anatakasa. Yesu anatupa usingizi mzuri. Yesu anabadilisha maisha.
Amen.
Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mzuri. Kama mlikuwa mjaokoka, leo lazima mfanye nini? Muokoke. Kuokoka ulazimishwi, lakini unapookoka ni kwa usalama wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia Yesu jioni ya leo, ukimpokea Yesu atakubadilisha wewe, atabadilisha familia yako, atabadilisha ndugu zako, atabadilisha wajukuu zako, atabadilisha watoto wako, kwa sababu Yesu ni Bwana na Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Yes, wengine wamekuwa waendelee shuleni kwa sababu ya vipepo vidogo vidogo, vipepo vinawatesa watoto, vipepo vinasumbua, ndoa zingine ziko juu juu tu, hazieleweki, hazina amani, zimevurugwa, mwanaume amevurugwa, mwanamke amevurugwa, watoto wamevurugwa, baba amevurugwa, mama mkwe amevurugwa. Lakini Yesu atakapoingia, kwa sababu Yesu ni mfalme, anaitwa mfalme wa mfalme, anaitwa Bwana wa amani, anaitwa Mungu wa miungu, anaitwa mshauri wa ajabu, atakupa akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama yuko kichaa, si niseme kichaa, si nisemeje, aliyekuambia kwamba kuokoka ni ujinga au kuokoka ni ujinga. Jamani, naomba mniangalie mimi, ninyi nyote mniangalie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mniangalie hivi mimi hapa ninavyoonekana, naonekana mjinga kweli? Naonekana mjinga kweli? Jamani, naonekana mjinga? Vijana wenzangu, kwani mimi naonekana mjinga jamani?
Hapana.
Kina dada, kwani mimi naonekana mjinga?
Hapana.
Nani aliyefanya mambo?
Yesu.
Nani aliyefanya mambo?
Yesu.
Nani aliyefanya mambo?
Yesu.
Unajua ukiwaheshimu ndugu zako, ukikana kwamba mheshimu nani? Mheshimu kila nani?
Kila mtu.
Ukimheshimu kila mtu, nami naweza kumheshimu na Mungu. Ukimheshimu Mungu, ukitangulia kumheshimu Yesu na kumkubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, Yesu atakupa heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakupa nini? Atakupa heshima. Atakupa heshima mama, atakupa heshima kijana, atakupa heshima binti, atakupa heshima kwa sababu Yesu, jamani, Yesu ni Bwana. Yesu ni Mwokozi. Yesu anabadilisha. Yesu anafungua. Yesu ni Mungu. Hata kama wako upinzani katika nimesema wiki ile lazima kitafanya nini?
Kitaeleweka.
Nimesema wiki ile kitafanya nini?
Kitaeleweka.
Hata kama kako kajini yako chukako chumbani kwako, hata kama liko chini limejificha kwenye uvungu wa kitanda, hata kama umeficha darini, hata kama umechimbia barabarani, hata kama umechimbia wapi, nakwambia wiki hii yuko Bwana wa majeshi anaitwa Yesu Kristo na amekuja katika mji kwenda kuvifunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia Yesu yupo katika mji kwa asilimia zote. Na uthibitisho kwamba Yesu yuko mjini ni kwa sababu mimi niko mahali hapa ninahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huwezi kumuona Yesu kwa macho ya kibinadamu, lakini ukimwamini utamuona Yesu. Tunaziona kazi zake. Ni kama vile huwezi kuiona pepo, huwezi kuiona jini, huwezi kumuona shetani, lakini wako waganga. Kama wako waganga katika mji huu, kama wako wachawi, kama wako waganga, kama wako wafuga majini ambao wanatesa ndoa za watu, wanatesa watoto wetu, wanachanganya watoto wasio kwenda shuleni, wanachanganya wadogo zangu, najisikia uchungu sana. Na wasema wiki hii kwa Yesu yupo, na Yesu ni mwenye huruma, lazima atakuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema Yesu ni wa huruma. Wiki hii usimkatae, amekuja ni Bwana wa huruma. Ukiwa tayari kumkubali, atakuhurumia, atakuponya wewe, ataiponya ndoa yako. Umekuwa huna amani muda mrefu, umekuwa na machungu mengi, lakini nataka nikwambie wiki hii, mwambie jirani yako wiki hii, mwambie wiki hii.
Wiki hii. Wiki hii.
Na leo hii kitaeleweka. Mwambie kitaeleweka. Kwa sababu gani? Shetani anajua kwamba Yesu aliyepo katikati hapa ni mkuu kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ninahubiri kwa ujasiri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anajua Bwana wa mabwana yuko pamoja na mimi. Mfalme wa wafalme yuko pamoja na mimi. Mungu mwenye nguvu yuko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama ulikuwa na mchungaji wako, si una padiri wako, si una shehe wako, si una mganga wako, si una mfuga majini wako, si una mpenzi wako hayakusaidia, lakini Yesu wiki hii nimekuambia Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mkuu, Yesu anamiliki, anatawala mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu anatawala. Yesu anafanya nini?
Anatawala.
Anatawala King'ongo kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hata hivi na anajua Yesu anatawala. Hata kama kulikuwa na mizigo imeutesa mji huu, hata kama kulikuwa na mateso yamekusumbua, nataka ni hapa, najua hapo wako wengine wana magonjwa, wengine wamekuwa na misiba, umekosa amani, umekuwa na shida, lakini ninakuhakikishia, Bwana Yesu asifiwe sana, ninakuhakikishia kwamba wiki hii, leo hii utakapomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, maana yake unakubaliana na Mungu aliyekuumba, maana yake Yesu lazima atakupumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umekuwa na mzigo mzito, umekuwa na ukahaba, umekuwa mchawi, umekuwa mzinzi, umekuwa na kadini kako, dini haisaidii wala dhehebu halisaidii, lakini Yesu mfalme wa wafalme, Yesu Bwana mabwana anasaidia, Yesu Bwana mabwana anainua, Yesu Bwana mabwana. Unajua kuna watu wengine, unajua Yesu, mwambie jirani yako Yesu ana huruma nyingi sana. Mwambie Yesu ana huruma nyingi sana. Yeah, Yesu ana huruma. Yesu ana huruma. Nakwambia, na Yesu kwa sababu ni mwana wa Mungu alizifanya mbingu na nchi, anayeniweka mjini mimi, anayekuweka mjini wewe. Yesu ana huruma na Yesu yupo tayari kukupumzisha maadamu utakuwa tayari kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Yesu libarikiwe. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana kweli.
Nimekuambia mimi mwenyewe ni ushahidi kwamba Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Mimi mwenyewe ni ushahidi kwamba Yesu ni nani?
Ni Bwana.
Kwa hiyo vijana wenzangu, Yesu ni Bwana na Yesu ni mzuri. Ukimkubali using'ang'anie huko. Huko unakong'ang'ania huko hakuna uzima, hakuna raha, hakuna amani, hakuna nini, kuna majuto, kuna mateso, kuna nini, kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Usione watu wengine wanapita hapa wanaona kama vile hawana haja na mkutano, wanataka kama tumechanganyikiwa. Sisi hatujachanganyikiwa, tuna akili timamu, lakini tumekuzidi hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi, mimi naamini walioko mahali hapa hawana akili timamu. Hata kama uko nyumbani unanisikiliza, kesho hakikisha unakuja kwenye mkutano, kwa sababu hii ni neema imekutokea wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako mkutano kuwepo King'ongo ni neema. Hebu tangazia mashariki, mwambie, iambie mashariki, mwambie mkutano kuwepo King'ongo ni neema imeshuka. Mwambie jirani yako neema imeshuka King'ongo. Mwambie jirani yako neema imeshuka King'ongo. Na kama neema imeshuka King'ongo, Waswahili wanasema mkataa pema, mkataa pema baba anafanya nini? Kwa usikatae neema, maanake neema imeshuka, maanake zimeshuka ni baraka, maanake umeshuka uzima, maanake umeshuka amani kwa ajili yako, maanake umeshuka mafanikio kwa ajili ya elimu yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya ndoa yako. Nakwambia katika jina la Bwana, usikatae neema. Bwana Yesu asifiwe. Usikatae neema. Mwambie jirani yako usikatae neema.
Usikatae neema.
Nasema na mji wa King'ongo, msikatae neema. Ukisema ukikataa, mkataa pema baba na nini? Lakini pia Waswahili wanasema pema usijapopema, ukipema si pema tena. Pema usijapopema, ukipema si pema tena. Kwa maana kwamba bahati huwa haiji mara ngapi? Kuna wengine wanaipoteza bahati jioni ya leo, yamkini kesho hawataamka, yamkini kesho watakuwa wamevamiwa,
Yamkini kesho atawakuta mabaya. Kwa Bwana anaposema nawe jioni leo, usiipuuzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ulikuwa na dini yako nzuri, hata kama ulikuwa na dhehebu lako nzuri, nataka nikwambie jioni ya leo Yesu amekuja kusaidia. Mkubali Yesu na muamini Yesu, kwa sababu Yesu ni Bwana na Mwokozi, anafungua, anabadilisha maisha ya watu, anainua na atakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni nani jamani? Yesu ni Mwokozi na amekuja kuhurumia King'ongo. Hatujaleta jina la nabii. Unajua Dar es Salaam imesifika kwa majina ya manabii, kwa majina ya kina mitume, kwa jina ya kina nani, sio apostle, si prophet, si nani, si nani, si nani. Hayo majina ni majina tu, hayafai chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hayo nakwambia, hayo ni majina tu. Jina la mtu haliwezi kunisaidia mimi. Ndio maana Biblia inaniambia hivi, msaada wetu uko katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wetu uko kwa mtume, msaada wetu uko kwa manabii, msaada wetu uko kwa wachungaji, msaada wetu uko kwa Bwana Yesu aliyezifanya mbingu na nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah. Na ndio maana inawezekana ulituona kapesa kako ka 5,000 kako au ka 10,000 kako, kwa sababu nabii alikwambia kalete 500, kalete 5,000, kalete 30,000, kalete 100,000, panda mbegu kwa mtume, utapata pesa, utapata mabaraka, utapata mauzima. Nakwambia katika jina la Bwana wa Yesu, katika jina la Bwana wa majeshi, huwezi kumuonga Mungu, huwezi kununua uzima, utanunua fedha na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, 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 Yesu. Anaokoa, anainua, anafungua, anabariki, anatakasa, anasafisha. Makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua dunia kuna wahuni wengi siku hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajinga ndio, wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao, kekundu kekundu, wajinga ndio waliwao. Huwezi kununua uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kununua uzima. Nataka nikwambie kitu kwamba huyu Yesu umleta ni Yesu wa rehema. Anachokitaka kwako wewe ni kumkubali kwamba niko tayari kumwamini Yesu. Haya Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, atakubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie mfano, nikwambie kwamba tungekuwa tunanunua uzima. Wangapi wanamfahamu Nyerere? Mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa nimemsikia Nyerere, lakini nafikiri mama yangu kama Mama Chonya hapa na wengine wale walikuwa kumuona kabisa na kwenye video, labda hata kioo walikutana nao. Na kuambia Nyerere alikuwa ni mtu ambaye ni very potential kwenye taifa hili. Alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwenye taifa hili. Na kana kwamba uzima ungekuwa unagharamiwa, mimi nafikiri taifa lilikuwa tayari kuuza vitu vingi sana. Kuuza hata kile kiwanja cha babu yako, kuuza hata nyumba ya baba yako, kwamba tunakunyang'anya nyumba, tunauza, tunataka tununue uhai wa Nyerere na huwezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ilishindikana. Ilifanya jamani? Haikuwezekana. Kwa tunapoambia usilete hela yako, usifanye nini? Sisi hapo tunamhubiri Yesu wetu bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamhubiri Yesu wetu bure, kwa sababu ukimpata Yesu umepata amani, umepata furaha, umepata uzima, umepata kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwambie jana kwa sikudanganye mtu. Mwambie hapa mjini. Mwambie hapa mjini ukizembea utaliwa. Ukilemaa unaliwa, inakula kwako. Kwa ndio hivyo hapa mjini hapa Dar es Salaam hapa mjini, kwa unatumia ujanja wote ule. Kwa Yesu alisema hivi, yani hatuwezi kununua uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kununua afya na huwezi kumuonga Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kumuonga Mungu. Huwezi kufanya nini? Mama, si una watoto? Una watoto? Unaonaje kwamba mtoto wako siku moja akawa amepata hela nyingi? Mama mwanangu njoo fanya biashara. Ah, hapana wewe mama unanisumbua, ungechelewa kuzaliwa na mimi ningekuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kashfa mbaya. Sasa unampa Mungu na mtu kama nataka kununua uzima kwa Mungu. Yaani ni dharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni dharau. Mungu ni mkuu. Mungu ni nini? Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye neema. Lakini Bwana ametuacha kwa sababu ni mwema. Anataka tusikie injili jioni leo. Anataka tugeuke tupate wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Jirani yako, kwa kweli Yesu ni Bwana. Na nimesema wiki hii kwenye mji wa King'ongo lazima kitafanya nini? Yaani alipo Yesu mambo yote yanafanya nini? Yanawezekana. Lakini pia alipo Yesu haliharibiki jambo. Haliharibiki nini? Na hapa kwenye uwanja huu yuko Yesu, na kwenye mkutano huu yuko Yesu amehusika. Kwa halitaharibika jambo. Nasema kwa jina la Bwana nikiwa nimesimama madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Nasema halitaharibika, na watu wote waseme amen. Halitaharibika. Hata kama unaona mitambo inasumbua kidogo, imefanya nini, mwambie hiyo ni vumbi tu. Ni sana kusema umevaa suti yako vizuri, unapita barabarani, mtu akapita na gari yake, wewe huna gari, gari ikatimua vumbi kidogo au ikatimua maji akakurukia matope, haimaanishi kwamba ndio unaahirisha safari. Na haimaanishi kwamba safari ndio imeishia hapo. Na haimaanishi kwamba mambo yameenda kuharibika. Kwa nataka nikwambie, jiona hii imetokea kidogo hii, yani hii ametubibu, tutampigia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametubibu, sisi tunampigia. Atuambie kwa nini. Na kama tunakufuata huko huko uliko, lazima kiteleka. Lazima hata kama kwenye mji alikuwa amekamata afya yako, wiki hii nasema kwa jina la Bwana ataachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama wako wachawi, hata kama wako waganga, hata kama wako wafuga majini ambao walikuwa wamekamata anga la mji huu, kwa Yesu aliyeingia ni mkuu, na Yesu amekuja katika mji huu apate kuzivunja kazi za waganga, apate kuzivunja kazi za majini, apate kuvunja kazi za mateso, apate kuvunja machawi, apate kuondoa mateso ya kila namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni greda, yaani Yesu amekuja ni kama greda limeingia kwenye mji huu. Ni kama greda, ni kama katapila, alizuiliwi na nini na chochote, itapenya mahali popote pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakituzuia hapa, tunatoboa hapa, tunatoboa pale, tunatoboa pale, tunatoboa pale, tunatoboa pale, tunapita, tunawazingira, tunawakanyaga kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakifunga mlango mmoja, tunapita huku, huyu anapita huku, anapita huku, anapita huku, tunazingira kati, tunakanyaga kwa jina la Bwana, tunawakanyaga kwa jina la Bwana, tunawakanyaga kwa jina la Bwana, tunawakanyaga kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hivyo ndivyo mambo yanavyoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia sema msaada wetu katika jina la Bwana alizifanya mbingu na nchi. Walituzunguka kama nyuki, walituzunguka kama nini, lakini kwa jina la Bwana tuliwakatilia mbali. Na kwa jina la Bwana katika mji nasema mateso ambayo kusumbua kwa muda mrefu yatakatiliwa mbali. Lile pepo ambalo limekusumbua kwa muda mrefu litakatiliwa mbali. Pepo ambalo lisababisha watoto wako kama shule wasio wanalala, wanachanganyikiwa changanyikiwa, hawaelewi. Nasema nikwambia wiki hii, wiki Bwana Yesu amekuja, neema imeshuka. Usikatae neema kama Waswahili wasema, mkataa pema baba mwana mgonjwa. Unajua ukimkataa Yesu maana yake unachagua mateso, unachagua laana, unachagua kifo, unachagua shida mbalimbali. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua aliye mwamba. Haleluya. Namba wote tu tunasogea kwenye uwanja mkutano. Hata kama uko mbali, naomba usogee, kwa sababu leo siku tunaanza. Usijisikie vibaya, si ni Watanzania wenzako, si ni Watanzania wenzako, ni vijana wenzako, wako mama wenzako, wako mabinti wenzako, wako vijana wenzako, na Yesu ni mzuri, hana ubaya. Sogea kwenye uwanja mkutano, usikatae hii neema, usikatae baraka, usikatae amani, usikatae majibu, kwa sababu Yesu amekuletea uzima, Yesu ameleta uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaendelea kuimba wimbo huu, tutakuwa tunasogea katika uwanja mkutano. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua, ninamjua. Haleluya. Yesu ninamjua aliye mwamba. Haleluya. Yesu ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Naomba unizimie muziki kidogo. Naomba unizimie muziki. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua aliye mwamba. Haleluya. Yesu ninamjua aliye mwamba.
Haleluya. Yesu ninamjua, aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua aliye mwamba. Haleluya. Funika macho yako. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa neno lako ambalo umesema nasi jioni leo. Nasema asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye amekuwepo kusema na mji huu, ambaye amekuwepo kusema na vijana, ambaye amekuwepo kusema na wanaume, ambaye amekuwepo na ameshuka kuponya mji huu. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lishangiliwe. Hebu wote tuseme Bwana Yesu, tunakushukuru kwa jioni ya leo, kwa kusema nasi, kwa kusema na mji huu, kwa upendo wako. Asante Mungu aliye hai kwa neema ambayo imeshuka katika mji wa King'ongo kuja kuokoa, kuponya, kubariki na kuinua watu wa mji huu katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu aliye hai. Basi kama yuko mtu ambaye anataka kumkabidhi Yesu maisha yake, natoa dakika moja, dakika mbili, utanyosha mkono mahali ulipo na utaweza kusogea madhabahuni mahali hapa, utakukabidhi kwa Mungu. Safari ya wokovu inaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama yuko mtu anataka kumpa Yesu maisha yake, wamama, vijana, mabinti, wanaume na wanawake, nahitaji kuona mkono wako juu, usiogope. Kama yuko mtu anataka kumpa Yesu maisha yake. Okay, watoto wazuri naona mmenyosha. Sogeni hapa watoto wazuri. Sogeni hapa watoto wazuri. Pangeni mstari hapo. Nawapenda watoto hao. Bwana Yesu asifiwe sana. I love this kiss in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ndio walimu wa kesho. Hawa ndio mawaziri wa kesho. Hawa ndio wainjilisti wa kesho. Na usidharau watoto kwa sababu hawa watoto shetani anapitia kwa watoto kupandikiza mapepo, kupandikiza majini, lakini Yesu amekuja maana anakwenda kuponya mji wa King'ongo. Hata wakubwa wakikataa, lakini Yesu anao watoto hao ndio watakaoleta mabadiliko hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikufa peke yako, ulizaliwa peke yako, utakufa peke yako. Na watoto hao ni watoto wa muhimu sana. Kama wako na wengine, kama wako wengine watu wazima wanataka kumpa Yesu maisha yao. Yaani unavyoona mimi mwenyewe nilianza nikiwa kijana mdogo kama hao. Hata mnaona ule mdogo wangu ule kijana ule pale amevaa shati mzuri, amependeza, kijana mtanashati amevaa vizuri. Alianza kama hao hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena nakumbuka tulikuwa tunashuhudia mitatu tunapita mbele Mungu tukamkuta naye tukamwambia habari za Yesu. Ilikuwa kama utani, lakini Yesu amebadilisha maisha yake kama unavyoona amekufikia mpaka Dar es Salaam kuja kukuhubiri neno la Mungu. Kwa watoto ni wa muhimu sana. Watoto funikeni macho yenu. Semeni Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu, tumekuja mbele zako jioni ya leo. Sisi ni watoto, tunaomba utuokoe kwa jina lako Yesu. Tunaomba utusaidie katika jina lako Yesu. Tunaomba neema yako katika jina la Yesu. Tunaomba mkono wako Yesu utusaidie tunapoenda shuleni, tunapoenda nyumbani, tunapoenda kucheza, tunaomba utusaidie. Shetani tunamkataa kwa jina lako Yesu, asifanikiwe kuharibu maisha yetu. Tunakwenda kuombea watoto hawa. Naomba watu wazima, nyosha mkono wako, na watumishi wa Bwana mtakuwa mmeweka mikono juu ya watoto hao. Funika macho yako na Bwana ataenda kuwahudumia. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya watoto ambao wamekaa kanyaga katika madhabahu hii. Ninawasogeza mbele zako Mungu aliye hai. Ninasema asante Bwana kwa kumekamilisha jina lako kwa kupitia vinywa vya watoto wachanga katika jina.